Ikiwa kwamba nimesha kulipa pesa na mtu hajapatikana, unakuja kuniambia habari kwamba kazi ngumu, alafu unaniambia nikuongeze pesa. Ndevu, pesa zinatafutwa, unajua zinatafutwaje?
Sasa sikia Bwana Fongo, hiyo hela yako uliyoitoa ni hela ndogo, na kama unaona kwamba hii kazi ni ndogo, basi mtafute mwenyewe.
Oa Ndevu. Oa Ndevu. Oa, njoo tuongee kiutu uzima, sawa? Njoo tuongee kiutu uzima.
Sasa unazingua kazi, unanigia kazi ya hatari, alafu bado tena unazingua mwanangu.
Bro, panic. Hapa tupo kwa ajili ya kujenga. Sawa? Nisikilize. Unajua mimi natumia akili nyingi sana kwa sababu nakula kijiti. Umeona? Sasa basi, wewe unataka kitu gani? Nikuongeze.
Ninachokihitaji ongeza pesa, mimi nikachukua majeshi nimfuatilie huyo dogo kila pande, kiasi kwamba tuhakikishe namkamata na namleta kwako.
Na imani umeiona.
Haya, nimeiona fresh.
Sasa basi, natoa hii pesa, sio kwamba natoa uchafu wala matakataka. Hii ni pesa. Endapo usipoifanya kazi yangu kwa wakati, utanijua mimi ni nani.
Sikiliza Fongo, hiyo bila kujali bwana Fongo, hiyo kazi imeisha. Mimi nikishaongeza kikosi hapa nini, yaani tunamtafuta kila kona za mtaa, lazima huyo mtu apatikane.
Huwa nakuamini sana Ndevu, hujawahi kuniangusha hata siku moja, lakini kwa hii mistake unataka kunichezea, sitakuelewa.
Ondoa shaka Fongo, hiyo biashara itakuwa imeisha.
Na imani tumemaliza.
Basi hamna noma.
Bro,
Vipi?
safi. Nashukuru sana kwa msaada wako kwa sababu nilikuwa sielewi mazingira kwamba nitalala wapi yana, lakini nashukuru kwa wewe kunistiri humu ndani kwako. Mimi naondoka.
Pashakucha tayari asubuhi na tena pakishakucha tu asubuhi unatembea zako. Kwa hiyo wewe nenda tu, usitegemee kuna chochote kile. Wewe nenda.
Sawa.
Eh, wewe nenda.
Nashukuru sana.
Poa dogo, hamna shida. Janipiga mchepuo kweli, maana vijana nyinyi hamueleweki. Sio wakuta umetoka na vitu vyangu humu hapo kuleta mambo haeleweki hapa. Poa, wewe jikatae mwanangu. Eh.
Bwana Fred, sikia, kuna mchongo. Andaa vijana, njoo maskani. Kuna mtu inabidi atafutwe,
Haipingwi hiyo sheria mtu wangu. Mimi napiga kazi, vijana wapo.
au sio?
Aminia.
Nakuaminia mwanangu.
Fresh haipingwi. Aminia.
Kia kuna mshikaji wangu hapa ananiambia leo twende pali. Kapiga mkanda mwanangu. Shit. Oh, mbona sikuelewi?
Sio kwamba unielewi. Salma
Amekueje sasa Salima amekueje?
kaingia kwenye boksi za muhuni.
Ah, mi maswala ya mademu sifagilii. Ngoja nikomee kwanza na mkanda wangu hapa.
Kelson,
Na
ile karatasi za hati umezichukua wewe?
hapana. Kwani zilipokuwa hazipo?
Nimeangaza kila sehemu ndani nimezikosa.
Kwani bro, umeangalia pote unapotunzaga? Umeangalia pote?
Nasemaje? Kila sehemu nimeangaza, nimetafuta, nimezikosa. Na ndo maana nimeamua kuja kuwauliza nyie.
Kiukweli mimi sifahamu. Vipi au ulizihamisha wewe?
Sasa nizihamishe nizipeleke wapi sasa?
Niwaulize swali. Hivi kati yenu hata siku moja kuna mtu ashawahi kuacha mlango wazi hapa?
Kuna siku nilihitaji kuoga lakini sabuni ndani ilikuwa haipo. Sasa nikahitaji kwenda kuchukua sabuni lakini sikufunga milango. Kwa hiyo nilitoka tu.
Oh shit! Kuna kitu nimekumbuka. Huenda Dogo Vox ndio aliyobeba hati za mali. Kwa nini nilipokutana naye sokoni alikuwa na hofu na alinikimbia? Sawa.
Na bananga.
Mimi tena.
Nani sasa?
Au umeenda kubetia hati za watu?
Umenipigia simu tuonane. Kuna nini?
Ndevu.
Naam.
Naona mambo yanazidi kuharibika. Dogo Vox kimbia na hati.
Eh?
Sasa basi, makubaliano yetu ya mimi na wewe ya kukupatia ile pesa nitakupa mara mbili. Namhitaji Dogo Vox akiwa hai au amekufa. Pia nakazia na ule mkoba na uhitaji ndio una hati.
Uko serious?
Yeah.
Utaongeza pesa?
Nadhani unanifahamu vizuri, sinaga ubabaifu.
Sasa nakuhakikishia mpaka saa hizi kikosi changu kinamtafuta. Kwa hiyo kufikia jioni majibu yanapatikana.
Ndevu, nadhani unanifahamu vizuri, sinaga ubabaifu.
Naam.
Tumefanya kazi nyingi sana mimi na wewe. Ninachohitaji ukamilishe kazi yangu kwa wakati basi.
Fongo, ondoa shaka. Sijali, mtoto mdogo yule.
Mwanangu, siamini kama yule dogo yupo hai mpaka sasa hivi ujue.
Mimi mwenyewe mpaka nishaugua kichwa. Nashindwa kujua bro alimuona kweli?
Sema jau nini mwanangu? Yaani yule dogo amekuja tena kuchukua hati za nini? Hati za nyumba. Alafu blaza, mazingira aliyotoka pale maskani, yani kama vile kapagawa namna fulani hivi. Yaani hivi uone kama kuna matukio ambayo kidogo yani yapo tofauti tofauti, yani kakutana naye, kaparamiana naye, kamkimbia, huone kama anamgwaya.
Hivi nikuulize. Hivi unadhani hizo hati nani kachukua kwanza? Kama wewe hujachukua na mimi sijachukua, nani kachukua? Hebu imagine hapo.
Yaani mwanangu, mpaka sasa hivi hapa nilipo sawa. Yaani hamu ya kutembea sina. Hamu ya kusema akipita piskali hapa ni mtongoze sina. Yaani sasa hivi hapa nipo tu yani